Kama unatafuta kazi zenye mshahara mzuri mwaka 2025, basi hii video ni kwa ajili yako. Leo nitakuonyesha sekta zenye fursa kubwa na ujuzi unaohitajika ili kuweza kufanikisha ndoto zako na career yako. Video hii itakuwa na sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, sekta zinazokua kwa kasi Tanzania. Sehemu ya pili, kazi zinazolipa sana na ujuzi unaohitajika. Sehemu ya tatu, wapi pa kujifunza ujuzi huu. Tuanze na sehemu ya kwanza, sekta zinazokua kwa kasi Tanzania. Tanzania inakuwa kwa kasi sana na hizi ni sekta tano ambazo zinatoa ajira zenye malipo makubwa mwaka 2025. Sekta ya kwanza ni teknolojia na digital marketing, IT, software development, AI na digital marketing. Sehemu ya pili, kwa maana sekta ya pili ni madini na nishati, mining, oil and gas na renewable energy. Sekta ya tatu ni huduma za afya na sayansi ya tiba, madaktari, wauguzi, biomedical engineering. Sekta ya nne na real estate, civil engineering, architect na interior design. Sekta ya tano ni sekta ya usafirishaji na logistics, supply chain, warehouse management, e-commerce logistics. So sehemu ya pili, kazi zinazolipa sana na ujuzi ambao unahitajika. Sasa hebu tuone kazi ambazo zinazolipa mshahara mzuri na ujuzi ambao utatakiwa kuwa nao. Kazi ya kwanza ni software engineer au AI specialist. Jifunze Python, Java, AI au cloud computing. Huu ndio ujuzi ambao utahitaji. Kazi ya pili ni digital marketer na content creator. Jifunze Google Ads, social media marketing. Kazi ya tatu ni data analytics. Jifunze Excel, jifunze SQL, jifunze Power BI na Python. Kazi ya nne, logistics and supply chain expert. Jifunze SAP, warehouse management na inventory control. Kazi ya tano ni mechanical and electrical technician. Jifunze PLC programming, AutoCAD na robots. Kazi ya sita, wajasiriamali wa digital, digital entrepreneur. Jifunze YouTube, e-commerce pamoja na dropshipping. Sehemu ya tatu, wapi pa kujifunza ujuzi huu? Unaweza kuwa na maswali mengi sana unaojiuliza, wapi naweza kujifunza ujuzi huu na kuweza kupata kazi ambayo nimezitaja ambazo zinalipa mshahara mzuri. Unaweza kujifunza ujuzi huu kupitia sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza ni kozi za mitandaoni. Nazungumzia Udemy, nazungumzia LinkedIn Learning, nazungumzia YouTube tutorials, nazungumzia na website zingine zote ambazo zinatoa kozi mbalimbali kwa watu. Uzuri zaidi, sehemu ambazo mimi mwenyewe binafsi nisha kupata kozi hizi za mtandaoni kama Udemy, kama LinkedIn Learning, ni sehemu ambazo wanakupa certificate baada ya kumaliza kozi. Certificate hizi zimekuwa zikiwa na mjadala mrefu kwa sababu kuna kampuni zingine ambazo zinaamini sana kwenye hii certificates ambazo zinazotolewa na makampuni haya au na website hizi za mtandaoni ambazo zinatoa kozi mbalimbali. Kwa hiyo the good thing is kuna kampuni zingine zinakubali hizi completion certificates, right? So si kitu kibaya kwa sababu unaongeza maarifa, unaongeza kujifunza. Unaweza kuwa upo tayari kazini right now, unafanya kazi, lakini unahitaji kuongeza maarifa fulani au kuzidisha pale ambapo ulipofikia chuoni na kuongeza maarifa zaidi ili uweze kupata mshahara mzuri katika kazi ambayo unaifanya au hiyo ambayo una plan ku apply siku chache zinazokuja. So hizi zinatoa certificates kwa zinaweza kukuongezea kwenye CV yako. Lakini pia sehemu ya pili ni vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Nazungumzia VETA, DIT, UDSM, IFM na CBE. Kwa hiyo unapoona unahitaji kujifunza au kujifunza zile kozi ambazo nimezielezea, kazi ambazo zinazolipa mshahara mzuri, so unaweza ukaenda kwa apply kwenye vyuo hivi ambavyo nimevitaja kwa lengo la kuanza kujifunza kusoma pale. Lakini unaweza ukajifunza kupitia vitendo, right? Internship, freelancing au kwa kujitolea. Now hapa kumekuwa na kasumba fulani hivi, unakuta mtu ametoka tu chuo kwa mara ya kwanza, na mimi mwenyewe nimesha kuona hili, mtu anatoka chuo kwa mara ya kwanza, anapokuja kufanya kazi baada ya kuajiriwa au kuletwa kufanya kazi, changamoto inayokuwa ni kwamba huyu mtu anakuwa hajui chochote, right? Ndio ana degree, amesoma vizuri kabisa, lakini on the ground hakuna ambacho analeta kwenye meza. So makampuni mengi sana Hayahitaji mtu wa namna hii. Na ndio maana unaona kwenye post nyingi za kazi wanakuambia miaka 5 experience, miaka 7 experience, kwa sababu wanahitaji mtu ambaye anaweza kufanya kazi on the ground. Kwa hiyo kwa ushauri ambao nitaukupa, jifunze kwa vitendo. Unapokuwa umemaliza chuo, nenda kajitolee kwenye makampuni mbalimbali, binafsi, serikali. Unapokuwa umemaliza chuo, nenda kafanya internship ili uweze kugain confidence, ili uweze kupata maarifa zaidi, ili uweze kuona vitu ambavyo vinafanyika on the ground mpaka kazi zinakuwa zinatokea na zinaendelea. Kwa hiyo usijidanganye, unapopata nafasi ya kujitolea sehemu, nenda kajitolee. Unapopata internship, nenda kafanye. Itakuwa ni nzuri sana kwako kuweza kujiboresha na kujipanga tayari kwa kazi nyingine au kwa post nyingine au kwa kampuni nyingine ambayo itahitaji huduma yako, kwamba tayari usha gain confidence, usha gain experience ambayo inaweza kusaidia kwenye majukumu yako mapya ambayo utahitaji kuyaelekea kwenye kampuni nyingine. Kama umejifunza kwenye video hii, na uhakika kama uko hapa ni kwa sababu unahitaji kupata elimu ya kazi ambazo zinazofanya mshahara, zinazolipa mshahara mkubwa mwaka 2025, na ujuzi gani ambao unahitaji, right? Na kitu gani ambacho unahitaji ili kuweza kujiboresha, I mean ujuzi gani ambao unahitaji ili kuweza kujiboresha au kujua unapoanzia wapi. Kwa kama umejifunza, usisahau kusubscribe na kulike video hii ili wengine wapate maarifa haya. Na kama unataka nijadili kazi fulani kwa undani zaidi, niandikie kwenye comment. Ninaweza nikafanya mimi mwenyewe, lakini pia ninaweza nikaalika jamaa na marafiki ambao nawafahamu ambao wanaweza kutusaidia zaidi kiundani. Kwa hiyo usisite kufanya hivyo, niandikie, then mimi nitafanya content, nitafanya video kwa ajili ya hiyo. Tuonane kwenye video ambayo inafuata. See you.